Starter EP kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba imeachiwa rasmi tarehe 20 Septemba 2024 kama alivyoahidi siku za nyuma. EP hii ni moja kati ya EP ambayo imejazwa na ngoma kali ambazo ni za Bongo Flava. Ukisikiliza EP hii utaamua mwenyewe kusema unakubali ngoma ipi na unaanza kusikiliza ngoma ipi kwenye playlist yako. Hapa kuna ngoma 7 ambazo ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Alikiba. Kama unavyojua, mara zote Alikiba hajawahi kufanya kazi ambayo ni mbovu, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana. Ukiangalia ngoma ya Naoza amefanya kitu kikali sana. Ngoma hii hapa bana, ukisikiliza mwenyewe ndio unaweza kusema Alikiba ni mtu wa aina gani, au Alikiba uwezo wake ni wa kiasi gani, wa kiwango gani. Ngoma ya Naoza ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Alikiba kwenye EP ya Starter EP. Na hiyo ndio track namba 1. Lakini ukisikiliza ngoma ya Marioo na ya Alikiba akiwa na Marioo ya Top Notch, utasema Alikiba hapa alitaka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka yeye. Melody ambayo ametumia Alikiba kwenye ngoma hii ambayo amemshirikisha Marioo kwenye Starter EP inaonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani kwamba Alikiba ana kiwango kikubwa cha uimbaji. Ni mtu ambaye ni mbunifu na ana melody za kila aina. Atavyotaka kuimba yeye ndivyo ambavyo ataimba. Ngoma moja kali, melody kali, tofauti kabisa na ngoma ya Naoza. Kuna wasanii anaweza kufanya EP, lakini ukisikiliza melody ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, kama kuna tofauti, lakini sio tofauti wa sana kwenye melody. Ni kitu cha tofauti ambacho Alikiba amefanya. Lakini pia ukisha kusikiliza ngoma ya Heri, bonge moja la ngoma Hatari ambayo imefanya na Jaymelody, hapa pia amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Alikiba kwenye ngoma ya Hatari ambayo amemshirikisha Jaymelody amebadilika kwa kiasi kikubwa. Ngoma fulani hivi ya mapenzi, uandishi bora kabisa. EP kuanza track namba 1 mpaka track namba 7 ambayo ni acoustic ya ngoma hii ya Naoza. Au ukisikiliza utaona ni uandishi wa aina gani ambao umetumika. Kama kuna watu ambao wamehusika kwenye uandishi wa EP hii ya Starter EP ya Alikiba, basi wanajua kuchezea kalamu, wana kichwa cha kufikiria na wanajua ni namna gani ya kufanya kitu bora. Ngoma ya Jaymelody na Alikiba, bonge moja la ngoma, track namba 4. Lakini ukija kwenye ngoma ya Nandy, Alikiba akiwa na Nandy ya Bailando, track namba 5, hii hapa pia kazi kali sana. Sasa kilichoshindwa mimi, yani nilichoshindwa kuelewa hapa, Alikiba amelenga nini haswa? Maana ukisikiliza ngoma hizi zote ni kali kupita kiasi. Sioni kama kuna ngoma ambayo mtu anaweza akabeza kutoka kwenye EP ya Starter EP ya Alikiba. Hamna. Kwa sababu ukisikiliza kuanzia kwenye track namba 1 ambayo ni Naoza mpaka kwenye acoustic ya Naoza ambayo ni track namba 7, amebadilika sana, wameandika sana. Yani hamna sehemu ambako Alikiba wamechukua mashairi ya huku kuyaleta huku au ya huku kuyaweka huku, au kufanya vitu ambavyo labda vina mapungufu kwenye melody au kwenye uandishi. Uandishi bora sana, uimbaji bora sana, kolabo ambazo amechagua watu ambao aliamini kwamba akiwaweka kwenye EP yake atapata kitu ambacho anatamani kukipata ambacho ni cha Bongo Flava, na ndicho ambacho amekipata. EP ina mapiano, ni Bongo Flava. Ukisikiliza kuna ladha muziki tofauti tofauti, lakini utaamini kwamba kitu kimoja ambacho Alikiba alitaka kuonyesha hapa, mtu unaweza ukaimba nyimbo bila makelele na watu wakasikiliza ujumbe wako na wakapenda na wakafanya challenge. Tukiangalia watazamaji kati ya ngoma hizi hapa, tunaona kwamba kwenye YouTube inaendelea kufanya vizuri kwa sababu ni masaa kama 12 hivi toka ameachia EP hii, lakini ngoma ya Naoza ina zaidi ya watazamaji 29K, 46, ngoma ya Alikiba na Marioo 24, Heri 58 akiwa na Jaymelody. Naona kwamba hii hapa inakimbiza kwa kasi kwa sababu Jaymelody na Alikiba hawajawahi kufanya ngoma.
Na Jaymelody ni mkali sana, alafu Jaymelody anapendwa na watu wengi kama Alikiba alivyo. Sasa walivyokutana hapa, lazima watu wengi watamani kujua nini ambacho Alikiba na Jaymelody wamefanya kwenye ngoma hii, ndicho ambacho watu wengi walitaka kujua. Sasa maswali yakiwa mengi, mtu anatamani asikilize kile ambacho ameimba. Kwa hiyo unakuta ngoma hii inakwenda kwa kasi sana na ni kitu bora sana. Kwenye hii ngoma ya Hatari utamsikiliza Alikiba alivyoimba, alafu msikilize Jaymelody. Wamefanya kitu ambacho huwezi ukakibeza, huwezi ukatoa kasoro kwenye kitu hiki. Labda tu niseme kitu ambacho kinaweza kikafelisha EP hii kutokufika mbali ni promotion. Lakini ikifanyiwa promotion ya maana, wakijipanga kisawasawa kuitangaza EP hii, itafika mbali zaidi na inaweza ikaweka rekodi kubwa zaidi, kwa sababu ni moja kati ya EP nzuri yenye nyimbo ambazo mtu ukitulia unazisikiliza na mwenyewe unazielewa. Lakini promotion isipokuwa nzuri, basi ngoma hizi zitakwenda bure kabisa. Inabidi waipe thamani ambayo inatakiwa kupewa hii EP ili ifikie mbali. Inabidi waipe thamani ambayo inatakiwa kupewa EP hii ili ifike mbali. Waipromote kama vile ambavyo ukubwa wa EP hii ulivyo, basi promotion ya EP hii pia iwe na ukubwa huo huo ili kuipa thamani na kufikia kiwango bora ambacho inatakiwa ifikie kwa ubora ambao waandishi na uimbaji uliotumika ndani ya hii EP. Maproducer wote wamefanya vizuri sana, waandishi, wasanii watatu ambao Alikiba amewaweka kwenye ngoma zake ambazo amewashirikisha akiwa ni Marioo, Jaymelody na Nandy, wamefanya kitu ambacho na niseme kwamba ni cha level nyingine kabisa. Yaani cha level nyingine kabisa. Bonge moja la EP, starter EP. Kweli ni starter. Kwa sababu kuna ngoma hapa ambayo mimi nimesikiliza, kama kati ya ngoma ambazo mimi nimependa kuna hii hapa ya Kheri, nimependa sana hii ngoma. Alafu kuna hii ngoma ambayo amefanya na Marioo. Nimependa kitu kimoja, Alikiba kwenye ngoma hii amebadilika sana, kwa hiyo imenifanya nivutiwe na uimbaji ambao melody ya Alikiba, namna ambavyo ameimba, namna ambavyo amebadilika kwenye wimbo huu hapa. Ukisikiliza huyu ni Alikiba au nani? Ila ukisikia kwa mbali unasema laza ya Alikiba, lazima tu sauti yake uisikie. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye ukariri sauti za wasanii, ukisikiliza uwezi ukagundua kama ni Alikiba. Utasema labda ni msanii fulani hivi ambaye huenda kidogo anaendana na Alikiba, ila sio yeye. Kwa sababu kuna namna ambavyo amebadilika, kuna namna ambavyo amefanya kwenye ngoma hii. Ukisikiliza unasema huyu anajua sana, ni legend kabisa na anastahili kupewa pongezi na heshima za kudumu kwa muda wote huu kwenye muziki wa Bongo Flava, alafu endelee kila siku kufanya kazi bora zaidi ya miaka 20 kwenye game na bado unafanya kazi bora kila siku. Alikiba ni mfano wa kuigwa kwa wasanii ambao wanakuja, wasanii wa kizazi kipya. Ni mfano ambao mtu unaweza kuangalia, nitafanya nini ili kila siku niwe bora zaidi na nisishuke kwenye chart kama alivyo Alikiba. Anaweza kakata mwaka bila kufanya kazi, lakini akija kufanya kazi ni kali na watu wanapenda. Ndicho kitu ambacho msanii yoyote ambaye ana lengo la mpaka siku yake ya mwisho ya uimbaji wake abaki kupendwa na watu, lazima ufanye vitu ambavyo kila siku watu watakuwa wakikusikia, wanakusikia kama ndiyo kwanza umeanza muziki. Ila sio kwamba mtu akikusikia anasema, mbona kama ya jana hii, mbona kama ya siku fulani. Inatakiwa mtu unabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda na unazidi kufanya kitu bora zaidi ili ubaki unawashawishi watu, watu watamani kukusikia wewe. So nafikiri watu ambao hawajasikiliza Starter EP hawawezi wakaelewa hiki ambacho mimi ninakiongea, lakini ukisikiliza Starter EP utagundua kwa nini nimeongea hivi na kwa nini nimekuja kukusanua kuhusiana na Starter EP ya Alikiba. Katembelee YouTube channel ya Alikiba alafu anza kusikiliza ngoma moja moja, au tembelea platform yoyote ile ya kustream nyimbo, anza kusikiliza ngoma moja moja, alafu njoo hapa toa maoni yako kuhusiana na Starter EP. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment. Usisahau kusubscribe, like, comment, pia kushare na wana ili tuwe pamoja kila day. Bye bye.